You should know who visited today. Squat day. The only guy make you squats every day, baby girl.
Squat day.
Mamacita. Te quiero tocar, mi amore. Bombo clat.
Okay, kumuona Sarafina pamoja na Konde Boy katika sehemu moja imekuwa ni kitu ambacho ni cha kushtua sana. Watu wengi tumejiuliza, yawezekana kwamba kuna collaboration kati yao au yawezekana basi wawili hao wana mahusiano. Ndivyo huwa inavyoanzaga, wanaanza kwenda pamoja katika sehemu ambazo wanazipenda kwa pamoja, na mwisho wa siku kuna jambo ambalo linaanza kutokea, na mwisho wa siku utakuja kusikia kwamba Sarafina yupo katika lebo ya Konde Gang kwa sababu anajituma sana. Ni tofauti na Anjella katika stage, ndo usiseme, katika uandishi pia ana jambo anaandikiwa, lakini pia ni mtu ambaye anaweza kudeliver kwenye jamii kitu ambacho ni kibora zaidi. Ukifuatilia ngoma zake ambazo amezifanya, ukifuatilia management yake inavyompush mpaka kwa hivi sasa, utagundua kwamba ni management ambayo ipo serious na yeye pia yupo serious. Ni mwanamke ambaye katika Bongo Flava hii anahitajika angalau wawili watatu. Mfano Zuchu alivyochukua tuzo ya performance au performance bora au mtumbuizaji bora katika tasnia hii au tuzo hizi za Tanzania Music Award, mwanadada huyu alitakiwa ampate, lakini pia kulingana na kwamba alipata Zuchu na heshima ambayo alipewa Zuchu, mwanamke huyu watu wengi walienda kumwambia kwamba tunajua kwamba wewe ndio mshindi, na kulingana na ushindi huo basi hata akichukua tuzo hili sisi bado tuko sambamba na wewe. Sasa kuwepo karibu na Harmonize kunaweza kukampiga teke zaidi kwenye 2025, labda mahusiano hayo yavunjike hapo barabarani. Kuna ngoma ambayo ameshiriki, kuna ngoma ambazo amefanya back vocal, kuna ngoma ambazo Harmonize amejaribu sasa kwa kuambia kabisa jamii kwamba mwanamke huyu ndio aliyefanya ngoma hizo na zikafanya zikafika kwa kuwa za kimataifa zaidi. Basi bana, mimi sitaona la ziada kwa muda huu. Tusubirie nini ambacho kitatokea kati ya wawili hao. Bye bye for now.